Sailoa, fungua. Fungua Max, Max. Fungua. Fungua tafadhali.
Kwa saa zaidi ya moja, maafisa wa polisi pamoja na marafiki walichukua fursa moja baada ya mwingine kumbembeleza Maxwell Ochieng kufungua lango la nyumba yake. Max mwenye umri wa miaka 30 alikuwa amemdunga kisu mpenzi wake wa miaka 22 na kumuua. Na sasa alikuwa katika harakati za kujiangamiza mwenyewe kabla ya polisi kumfikia. Huku vilio vyao vikiambulia patupu, polisi wakageukia kutumia vitoa machozi wakitumai kuwa vingemhimiza kufungua lango, lakini Max hakutishika.
Baada ya kumuua, alikuja kuzuia polisi isiweze kuingia ndani, akitupa machupa, na pia alikuwa anakamata ile kisu alikuwa ameua huyo msichana naye.
Iliwachukua saa karibu 3 kabla ya wao kufanikiwa kufungua lango hili, na walipofungua alikuwa amelala sebuleni huku damu ikimdondoka, ila bado yeye alikuwa hai. Maiti ya mpenzi wake ilikuwa bado kitandani ambapo alikuwa amemfunga kwa kamba kabla ya kumuua.
Hatujafahamu vizuri kama ni mke wa kabisa, manake hatukumuona siku zote, ila kuna kipindi alikuwa anakaa akaja miezi miwili hivi akaondoka, akaja miezi mitatu kisha akaondoka, lakini kwa sana sana ndiye tulimuona. Kuna wengine wanasema alikuwa anaona wasichana wengine, lakini huyo namfahamu kidogo.
Msichana alikuwa amemaliza masomo, alifanya graduation KU, hii graduation iliisha. Lakini pia kulingana na vile napata kutoka kwa watu muhimu ni kwamba walikuwa wanakaa naye ni kama rafiki yake.
Inadaiwa kuwa chanzo cha mgogoro wao ni habari kuwa msichana huyo alikuwa ameamua kumwacha Max, habari ambazo zilimghadhabisha Max ambaye alikuwa akifanya kazi ya kukodesha magari, akaamua kumuua. Habari ambazo zimewacha wakazi wa Kahawa Wendani na mshangao.
Ni vizuri vijana wajue mtu akikukataa si ati hiyo ndio mwisho ya dunia. Mtu akikukataa toka kwake, enda kwa mwingine, kwa sababu wasichana ni wengi, vijana ni wengi.
Mwili wa msichana huyo umelazwa katika hifadhi ya maiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.